Panga jalali kupata kukosa sichagui, riski mafungu atoae ni Allah habagui. Nimepitia vingi zena kuishi kwa shida.
Oya, dogo huku mimi sendi bwana.
Uendi vipi tena brother? Kati tulishaongea kila kitu.
Sikiliza, hapa peke yake paka nimefika hapa peke yake kwa ajili ya heshima tu na kuheshimu mimi huku sendi.
Sasa brother uende vipi tena kati
Hamna mimi hapa mimi huku mesendi nakwambia. Hapa hapa nilipoishia panatosha, nyie pigeni chini tu. Hapa peke yake nimekusaidia paka kufika hapa, hata hela yenyewe ifiki huku. Hata mtu wote akulete huku, aweza kuleta huku kwa hela mnaonipa. Ila nimefanya msaada kwa vile nafahamu nini. Kweli piga chini wewe.
Sasa mwanangu ndo tunafanyaje sasa, unatuachaje hapa mwanangu?
Hamna dogo. Kwa hilo utanisamehe. Mimi siwezi kwenda hapa kwa kwanza huko mimi kwanza huko wenyewe tumefuata nini? Mimi huko sikuji.
Ona sasa Baruti, angalia tulipoachwa huku, tunaenda wapi? Yaani bora tu tungebakia nyumbani.
Sasa nyumbani unabaki kufanya nini? Kwa nini ubaki nyumbani? Wewe uko tayari kuolewa?
Hapana,
Sasa mimi kote napoelekea napajua. Kwa hiyo twende.
kwa sababu nakupenda.
Mimi niko pamoja na wewe tena. Usiogope chochote sawa?
Sawa.
Ah, twende.
Ah, kaka.
Baruti. Ah, eti Baruti tena Kilangasi.
Naona sasa umeshaanza kuchanganyikiwa.
Sio swala la kucheka bana. Uwe serious, umefikia wapi mpaka sasa hivi?
Mimi kikweli kaka, mpaka sasa hivi kichwa kinaniuma. Nimejaribu kuzunguka kwa marafiki zake wote huko, wanasema Baruti hawajamuona. Mpaka sasa hivi hajulikani wapi alipo.
Unazungurukaje mdogo wangu? Unazungurukaje kama bearing unazungurukia hapa hapa? Zunguruka kila maeneo, umtafute mtoto, mtoto amedisappear. Lazima umlete mtoto hapa umuone wewe ndo mkubwa, baba mdogo wewe. Kwa nini mimi Baruti ananikimbia? Kisa nimemwambia tu mwanangu natakiwa uoe, umekuwa. Nimetoa hela, sasa hela yangu inaenda bure. Jambo jema, jambo la kiungu, mwanangu anatakiwa awe na mke. Akitoka asubuhi anajua kabisa kuna mwanamke anaenda anatafuta, anarudi pale nyumbani. Akili nyingine nampa IQ kubwa. Kwa nini huyu Baruti?
Unajua kaka, Baruti kinachomchanganya makundi makundi anaokaa nayo yale. Unajua na kitu ambacho anagombania yeye kuimba. Kwa hiyo wanashauriana mengi sana kwamba oh, mwanangu ukifikia hatua ya kuanza kuoa, ndoto zako zote za kuimba zinapotea. Ndio changamoto kubwa kwake, na ndio maana mpaka sasa hivi nafikia hatua sisi tunaanza kupata tabu. Jambo la heri kwake yeye, lakini inakuwa mtihani.
Huko kwenye kuimba mimi ndo sitaki. Kwenye kuimba huko ndo sitaki. Kwa sababu kwenye kuimba anakwenda mwisho wa siku atakuwa superstar, akishakuwa superstar ataingia kwenye miadarati. Kwenye miadarati ndio masuala ya nini, kuvuta unga. Kuvuta unga siku hizi wengine mpaka wanakuwa mashoga. Akija akiwa shoga tayari silawama narudi kwangu mimi. Sasa hicho kitu ndo sikitaki. Yule ni mtoto wa kiume, sawa? Ni nguvu kazi ya hichi kijiji. Anatakiwa apambane, aingie shambani alime, awe na mke wake ajitafutie. Sio hivi bwana anavyofanya bwana.
Yaani
Huyu yupo humu kwenye mageto mageto haya. Mageto mageto yake. Sasa wewe upite kwenye mageto mageto. Gonga gonga kwenye vikufuli kufuli mle. Utamkuta ndani.
basi tutabidi tufuatilie kaka yangu. Unadhani tutafanyaje mpaka sasa hivi?
Mimi nitakuja kumnyonga mtoto kama baskeli huyu. Tamnyonga kweli kama baskeli mimi. Na wewe unapopita pita sio vijiweni tu. Pita maskani zote, pita kwenye vigenge vigenge, vibarazani, sehemu zote kwenye vibarabara, hakikisha mpaka magetoni humo unapokuambia. Huyu yupo, anavuta vuta tu bangi, hana lolote. Wewe mtu anamwambia kabisa mtu unatakiwa kuoa, unanikimbia, unanikimbia ili iweje? Au twende kwa mganga wa kienyeji tukampigie ramli tumcheki.
Alafu kwa mganga unaenda kusemaje sasa? Na tukienda polisi je inakuwaje?
Polisi unaenda kuwaambia nini? Wanakuuliza wanasema eti mtoto kakimbia kwa sababu tumwambia oe. Si ndio utaonekana mtoto sio riski.
Kweli kaka.
Pita kwenye vijiwe vijiwe bwana, umwangalie bwana. Usio mjinga mjinga na wewe. Au unaona nataka kupotea? Niletee maji ninywe bwana, naweza nikamwona kwenye glass.
Haya.
Baruti mshenzi.
Mamdogo.
Niambie mwanangu.
Poa, shikamoo.
Baba mzima. Safi.
Mama, kuna nini tena?
Safi, lakini uko nyumbani sio kwema.
Mama, mbona unanitisha?
Leo unavyoona mguu ulikuwa ni wa kwako. Yaani mwanangu, nimechanganyikiwa tangu asubuhi sijatia kitu chochote tumboni.
Kuna nini tena?
Si Zena. Yaani leo siku ya tatu nyumbani hatujamuona. Mpaka hivi unavyoona.
Mama, siku ya tatu nyumbani hayupo.
Ya tatu.
Ila mama, mimi sijaonana naye. Alafu Jojo ni rafiki yangu sana. Kama kuna shida kubwa angeniambia. Sasa kama hajaniambia na nyumbani hayupo, mimi nashindwa kuelewa nini kinaendelea hapo. Au mlimpiga?
Ah, tujafanya chochote ila ndo hivyo tu.
Basi mama, mimi nikutoe hofu. Kama nitamuona nitaongea naye na nitamuulizia kwa marafiki zetu wengine kule kama walimuona, akiniambia nakuja nyumbani kutoa taarifa.
Maana wasichana ninyi mnavyojua na mnavyofichana siri. Itakuwa unajua mwanangu lakini unanificha. Ila haya. Kama umemwona basi usinifiche, niambie.
Mama, sijamuona ningekuambia, nisingeficha mama.
Haya.
Naya, poleni.
Ah.
Ndugu vipi?
Safi bana, kwema.
Salama, habari za siku bwana.
Bana, heri ndugu yangu.
Bwana, mbona huonekani ndugu yangu?
Bwana, nipo ndugu yangu, mihangaiko tu. Hivi unavyoona huu mguu ndio nilikuwa nakuja kijiweni kwako. Kuna matatizo kidogo yametokea nyumbani, tunamtafuta Baruti.
Baruti mbona nimemwona juzi.
Ndugu yangu, hivi unavyoona mpaka sasa hivi leo ni siku ya tatu Baruti tunamtafuta, hatujui hata wapi alipo.
Juzi na ndo alikuwa abili yangu, alikuwa yeye. Nakumbuka kama kuna kabinti fulani chope chope hivi, chembamba kimisi kimisi hivi.
Ha?
Na nimwapeleka paka mimi nimeshangaa, manake nimeenda nao kufika mitaa kati, kuna msitu mmoja mkubwa Kongwe huko. Kufika kule msituni wakaniambia tuache hapa, kwa mimi nikawaacha pale.
Bana ndugu yangu, mimi nashukuru sana. Basi mimi hata kijiweni kwako sifiki, ngoja nipeke taarifa nyumbani, maana mpaka leo kaka yangu mimi hatuelewani, kila siku ni ugomvi kuhusiana na Baruti. Ndugu yangu mimi nashukuru sana.
Haya bwana.
Kivyere bwana, nimepata taarifa zako nikasema leo nikutafute, tutafute sehemu ya kituo tuzungumze, kwa sababu habari nilizokuwa nazo ndugu yangu ni nzito, sio habari za juu juu za kuongea kwenye simu. Unajua siku mbili tatu hizi ndugu yangu nimekutana na madhira makubwa, yani ni mkosi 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 mkubwa, sijui ni balaa gani linataka kunikuta. Ndugu yangu, mwanangu amepotea.
Eh?
Eh?
Ametoroka?
Eh?
Hii! Makubwa, madogo yana kampani. Basi mimi nilikuja nyumbani kwako pale nikamkuta shemeji, taarifa za wewe unifate nikupe habari kama hizo.
Eh?
Mwanangu pia ametoroka. Nimemwambia mwanangu tayari ushakuwa mtu mzima unatakiwa uoe. Eh? Akaanza kununa nuna pale, anajipigisha pigisha miguu, mara akajigonga gonga kichwani, tap basi kaondoka moja kwa moja. Leo hii nakwambia siku ya tatu mwanangu hajarudi nyumbani.
Hii.
Makubwa, madogo yana kampani.
Mimi najua ndugu yangu huna deni. Mimi nimemtafuta yule mwanangu, nimeenda mpaka uvunguni, nimetoa kitanda, nikatoa godoro nje, nikachukua maji ya moto, nikalimwagia godoro, nikachukua ufyambo, nikafagia chini ya uvungu, lakini hakuna kilichopatikana ndugu yangu. Mpaka muda unavyozungumza, taarifa nimezipeleka mpaka kwa bibi yake mzaa mama, habari nimesambaza kwa wanafamilia wote. Jamani, mimi mtoto ananichanganya. Hawa watoto wa mwaka 2000, 2002, 2003 wana kitu gani hawa? Watoto wa kiduku rasta, eh? Wana kitu gani watoto hawa jamani?
Yaani mimi nashindwa hata kuelewa kwa sababu yule mwanangu mimi ndo nilikuwa na haraka haraka wa kutaka kuoa. Na ndio maana nikatoa hela kabisa mapema.
Huna deni.
Sina deni. Na hii yote kwa sababu mwanangu mambo ya mziki mziki ya mambo ya kiuni siyataki. Nataka awe mtu mzima, mwenye mke wake, anajua zile appointment za wife and husband. Lakini sasa ameondoka huyu mtoto. Sielewi mimi nimfanye nini.
Sasa hapo tufanye kitu kimoja kinaitwa meditation.
Na mimi watoto wananichanganya sana. Yaani kama kungekuwa na uwezekano hii ndoa tungeifanya wenyewe. Ila ndio haiwezekani.
Tuoane sisi.
Mimi ninachokiomba mwanangu, ndugu yangu, tuendelee kufanya msako wa kimya kimya.
Sasa
Hawa ni watoto wetu, hawezi kutushinda sisi. Sijui ameenda wapi. Bado unampigia simu hapatikani.
mimi mwenyewe kwangu nampigia hapatikani, alafu nikipiga kinachonstaajabisha naambiwa kabisa namba ya mteja unayoipiga haijasajiliwa kwa alama ya dole. Sasa nataka kubishana nao, hawanisikilizi. Dole nimetia mwenyewe, si unanielewa? Nimeenda kutia dole gumba katika mambo ya vitambulisho. Kuna kitu kinaitwa meditation.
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 Aha, mambo ya FBI.
Hapana, sio FBI, ni FB.
Acha masuala ya FB bwana. FB si masuala ya kuposti picha. Hii ni mambo ya Interpol search.
Interpol search.
Yaani unafanya msako wa kimya kimya. Tukirudi kwenye Kiingereza kwa ambao sisi tunaelewa ni Interpol search. Ehe, ukirudi kwenye Kiswahili kabisa ndio kunakuja sasa na askari jamii.
Na ndio unaitwa Interpol search. Sawa.
Kikubwa ni kuwapata tu hao watoto. Yaani mpaka najiuliza watoto hawa wanajuana, lakini majibu ninaokuja kuyapata, laiti kama hawa watoto wangekuwa wanajuana wangelifurahia hilo swala la ndoa. Watoto hawa hawajuani, sijui mwanangu kenda kwa bwana yake na mwanao sijui kenda kwa bwana yake hivyo hivyo.
Eh?
Wewe ndo nuru yangu, kipenzi changu, uvungwa roho yangu, ule wewe nishibe mimi, yote sawa kwangu. Napambana
Baruti, mi nimechoka, nahitaji kupumzika sasa. Ili jua uone kama ni kali, na hii safari hata hatujui tunaelekea wapi.
Zena, vumilia mamangu, tunakaribia kufika sawa? Vumilia.
Mi siwezi, nimechoka.
Sasa kwa hapa tutapumzikia wapi?
Mi siwezi, nimechoka.
Sehemu yenyewe unaiona ni barabarani kabisa. Ni sehemu hatarishi kwetu. Ah, yeah. Hebu twende pale.
shapigana, sababu ni wewe. Baruti analia,
Bro. Bro.
Nini?
Bwana Baruti kaonekana msituni.
In the forest? Msituni? We.
Sasa unaenda wapi?
Nashangaa kielele changu wapi umeonekana wapi?
Nimekutana na boda boda.
Eh.
Yeye ndo kanielezea kwamba kamuona Baruti na yeye ndo alibeba akaacha msitu Kongwe. Tena cha kunishangaza zaidi, yupo na Zena.
Yupo na Zena binti Mkojani?
Ndio, Zena huyu huyu.
Ah, we. Wait.
Kwa hiyo Baruti huyu.
Sasa Baruti, sisi tunaenda wapi? Tangia tumechushwa na pikipiki, sielewi hata tunaelekea wapi. Mimi nishaanza kuogopa.
Kitu ambacho unashindwa kuelewa kwamba wewe ni mwanamke na mimi ni mwanaume. Ipo siku mimi nitaenda kuanza maisha yangu na wewe pia utatoka kwenu utaenda kuanza maisha yako. Hivyo hupasi kuogopa kabisa. Na labda nikupe story moja. Kuna bwana wa kwanza kufungua duka maeneo ya Kariakoo. Jamii iliyomzunguka ilimcheka kwa sababu waliamini kwamba kwa kipindi hicho hawezi akapata watu sehemu ile. Ila Kariakoo kwa sasa hivi imekuwa sehemu yenye thamani sana nzuri. Nimeandika ngoma kali sana.
Alafu Baruti mpenzi wangu, siku hizi hata unitaji kwenye nyimbo zako. Sijui unipendi.
Amna, mbona nakutajaga Zena? Na hii nyimbo nimekutaja jina lako kabisa.
Kweli?
Kweli?
Hebu tusikilize.
anayepanga jalali, kupata kukosa sichagui, riski mafungu atoae ni Allah habagui. Nimepitia vingi Zena, kuishi kwa shida na kara, maisha kuzugazuga, nikipata leo kesho nalala. Nifanye nini uniamini wewe? Nakupenda sana, pengine utanijali unitunze, jazi sijezama, mwenzako naogopa Zena, wasije nyang'anya, kuna vibopa wenye pesa, mie langu ya ngama, mwenzako najisi baridi, koti sina tetema, na kuamini Zena, tafadhali usijentema, mwenzako najisi baridi, koti sina tetema, na kuamini Zena, tafadhali usijentema, nuru yangu, kipenzi changu, moyo wangu umeukalia.
Mkojani. Mkojani. Baba.
Unanifikia nini?
Wewe mjinga sana.
Bwana.
Wewe mpumbavu sana.
Ui.
Nyanyuka.
Unanipigia nini? Sehemu haina majirani wa kugombelesha ugomvi. Wewe unanipigia nini mimi?
Unang'ata sikio.
Umening'ata kwenye moyo.
Wewe umening'ata sikio mpumbavu.
Sasa bora mimi nilokukata sikio unaning'ata kwenye moyo.
Nimekata kwenye moyo katume na unaning'ata sikio mwanaume baada ya kupigana unang'ata.
Wewe nipiga kwenye moyo, basi ungenipiga sehemu yote lakini umenipiga kwenye moyo.
Madamu.
Damu.
Amna damu, naona mdudu wa sikio tu.
Kuna damu nakuuliza?
Amna damu bwana.
We mjinga sana ujue.
Ujinga wangu nini sasa?
Umekula dili na mwanao wa kike, amemtorosha mwanangu mimi kwa polini huko.
Hi, mwanangu ameonekana.
Ameonekana mapolini na mtoto wangu bwana.
Hi, sasa hapo ukituliza akili, nani aliyomtorosha mwenzio? Si mwanao ndo wa kiume kamtorosha mtoto wa kike?
Kamtorosha vipi wakati yule mwanamke ndo kamshawishi mwanaume kama ameondoka polini?
Hapana, labda nikurudishe kiserikali. Asome mtoto wa kike na wa kiume wote wawe darasa moja, alafu yule mtoto wa kiume amtongoze mtoto wa kike ampe ujauzito, serikali inakuja kumfunga yule mtoto wa kiume. Kwa taarifa yako,
Hii maajabu. Unasikia wewe, nikwambie kitu kimoja. Twende katika dini. Nani aliyemshawishi Adamu kula tunda?
ni nyoka.
Sasa je? Sasa si ndio mwanao kaenda kumshawishi nani mwanangu wa kiume?
Ah, sasa masuala ya dini achana nayo, tuangalie masuala ya kiserikali. Bwana, mwanangu mnamlipa.
Fanya wewe ndo nyoka sasa, umemwambia mwanamke, mwanamke kaenda kumshawishi mwanangu.
Yaani unaambia kitu chochote mwanangu mnamlipa.
Nataka hela yangu.
1,350,000 naitwa wapi?
Nataka 1,300,000.
Ya mahali akati na uchungu wa mwanangu.
Za.
Na zaidi akati mamake nimeachana naye.
Watoto wapo katika msitu wa Kongwe.
Nimechoka ndio mpenzi wangu, safari kubwa.
Hata mimi nimechoka hivyo hivyo kama ulivyochoka wewe. Bah, naona kwa leo tupumzike hapa kwa sababu safari bado ni ndefu. Ila kesho saa 11 asubuhi tunaweza tukaendelea na safari yetu.
Sawa,
Usikate tamaa Zena. Tutafika tu mjini. Nitapambana, nitakazana, nitahakikisha lazima ndoto zetu zitimie.
mimi nipo pamoja na wewe mpenzi wangu, ila njaa inaniuma.
Najua, ila ningeomba uvumilie kidogo tu, utapata chakula sawa.
Sawa.
Nina surprise yako.
Surprise gani hiyo?
Nyimbo yangu nyingine nimerekodi.
Hongera.
Napata raha nionapo picha yako, najisi raha nishikapo nywele zako. You're my baby, I don't wanna let you go. Go, my baby, nitakufata ulipo. Si unajua nimekuzoea, jua mvua tunaogelea, kifuani kwangu nabembea, unavodeka kama mtoto. But I want to say I will fight for you, my baby, I will fight for you. I will not leave, I will fight for you, for everything you need. My baby, I will fight for you. I will not leave, I will fight for you. Oh baby, I will fight for you, for everything you want. And I don't make you cry. You are pure than moonlight. I like you when you smile. I love you the way you are. Mwenye utamu wa kangaro, mixa pilipili manga, uvae kanga kabako, venye unanikoshaga. Na twende posta Kariakoo, ukapendeze waone so, nikupe vitu onulo, vile unavyopendaga. Si unajua nimekuzoea, jua mvua tunaogelea, kifuani kwangu nabembea, unavodeka kama mtoto. But I want to say I will fight for you, my baby, I will fight for you. I will not leave, I will fight for you, for everything you need.